Are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching.
Funguliwa. Kuna watu walimwonea kijicho wakasema watamuhangaisha, lakini siku ya leo tumewashawakamata, tumewakamata. Wacha mwachilie, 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 wacha mwachilie, toka hapo, mwachilie, toka hapo, mwachilie, toka hapo, mwachilie. Utamwachilia ama mwachilie? Utamwachilia mwachilie? Wewe ni nani? Wewe ni nani ndani yake? Unamsumbua na nini? Unamsumbua na nini?
Masomo.
Masomo. Hutaki asome?
Mtoa ng'ambo.
Eh?
Tulimtoa ng'ambo.
Mlimtoa wapi?
Ng'ambo.
Huyu alikuwa ng'ambo. Mlimtoa ng'ambo. Mkamleta Kenya. Hai, na mlijaribu. Na nyinyi akina nani?
Na nyumbani.
Nyumbani kwao. Unaitwa akina nani? Unaitwa nani? Nani?
King'ori.
King'ori. King'ori. King'ori. King'ori. King'ori ndio unamsumbua. Haya, ulimtoa ng'ambo ukamleta hapa. Ukamrudisha nyumbani. Haya, unamsumbua na nyingine nini?
Kazi.
Eh?
Kazi.
Kazi ya pati. Kazi ya pati. Okay, mko wangapi ndani yake? Mko wangapi? Wawili. King'ori na nani? Mmoja anaitwa nani? Mmoja anaitwa nani?
Kaleta.
Eh?
Kaleta.
Kaleche? Kaleche? Kaleche na nani?
Na
Aha. Haya, sasa fungua kazi yake na ufungue masomo yake na ufungue nyumba yake na ufungue mwili wake. Tuma moto hapa! Haya. Leo tumewakamata hapa. Haya. Wanaitwa wachawi wa kifamilia. Haya. Tunawamaliza hapa leo. Haya. Tunawamaliza. Haya. Wacha tuwamalize. Haya. Nisaidie na moto. Haya. Ndio hii zinatoka hapa. Haya. Nyoka zinatoka. Haya. Laana zinatoka. Haya. Zinatoka hapa. Haya. Wacha tuzitoe. Haya. Toka uende. Haya. Fungua kazi. Haya. Fungua kazi. Haya. Fungua. Haya. Fungua. Haya. Fungua. Haya. Fungua. Haya. Kimbia uende, kimbia uende, kimbia, kimbia uende, kimbia uende, fungua maisha yake. Fungua nyota, fungua nyota, fungua nyota, fungua nyota, fungua kazi. I destroy your kingdom in the mighty name of Jesus. I set the brother free in Jesus' name. Say yes.
You are watching King's Love TV.
Come, brother.
Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching.
No, King'ori, no, leta King'ori.
Ni
Wewe mama wako. Benda wandieza.
Nisome Hertford University, UK.
Somea
Hertford.
UK. Hey, hey. Umewa UK ni jao.
Nilisoma nikamaliza, I was studying law.
Eh. Wewe unasomea law?
Yes, yeah. So nikamaliza, and then when I came to Kenya, I specialized in bank and finance.
Bank and finance. Aha.
So from there, wakati nilitoka UK, nilijiunga na Kilonzo Foundation, Kilonzo Foundation Nairobi, ya late Mutula Kilonzo.
Aha.
Then we worked, then something came in my mind, nikasema niache mambo ya firm and all that.
Aha.
Then I started a law firm in Eldoret, and then siwezi elezea vile niliacha.
Kesha hiyo tu.
So nikaanza mambo ya banking, nikaingia Equity, nimefanya Equity Bank, nikafanya nika resign.
Ukaresign kutoka.
Yeah, I have done still with Kenya Women.
Aha.
Nika resign with no reason.
Aha.
By the time sasa nikuje huko nilikuwa nafanya na NCBA Bank Mombasa. And then nikachukua leave last year. Last year, that is December. And then on my way back, kuja nikienda kusalimia my mom. When nilifika Kibwezi, it was about 10 p.m. Nikakamatwa na askari juu ya msako.
Aha.
And then when tulifika police station, we never recorded any statement hadi on Sunday ambao tuliandikia, walituita wale wenye tulishikwa nao wakatoka toka. Askari akaniambia nitoe 5,000 because I knew msako ukienda tu kotini unatoa 500 ama 1K unaachilia. So mimi nikakataa kuwapatia, nikamwambia wanipeleke kotini.
Aha.
So wakati nilipeleka kotini, walipeleka on Monday, wakaniambia, nikamwambia, so instead of kunipeleka kotini, niko kwa safari, allow me to take my phone niwatumie ile pesa mliniitisha. So huyo askari akaniambia hiyo kesi haiko.
Sasa wale mlikamatwa bado uko peke yako.
Wameenda usiku, kutoa pesa wameenda, nimeachwa peke yangu katika hiyo kikosi kilikamata.
Ah.
So wakati aliniambia hii kesi iko mikononi mwake, nikamwambia well and good, nipeleke kotini kesho. Wakati alinipeleka kotini, ile aliniambia nitakupeleka kotini na utasomewa mashtaka. So saa 8 ukikija utanipatia hizo pesa.
Aha.
Nikamwambia ni sawa.
Aha.
So nikapelekwa kotini on Monday, sikusomewa mashtaka. So nilikuwa pale kotini.
Aha.
Nilikuwa pale kotini, hakimu akasoma mashtaka wa wale mabusu wenye walikuwa hapo, nikaachwa peke yangu in the courtroom.
Aha. Aha.
Akauliza maaskari wenye walinileta, kwa nini yule kijana hajasomewa plea? Wakadanganyana, charge yangu imesahaulika police station. But in my mind I knew the nini wenye walikuwa wamepanga.
Yes.
So hakimu akasema mrudisheni huko nyuma na askari mmoja atoke huko aende police station yake.
Sasa imechukua siku ngapi?
That is on Monday.
On Monday yake.
Yeah. So wakati aliamrisha askari mmoja aende police station ndo achukue faili yangu kusoma mashtaka. Hao askari wakati walinipeleka huko nyuma wakasemezana walirudishe na wale mabusu wengine wenye wamesomewa mashtaka. So mimi nikanyamaza. Kufika police station, hiyo askari akakuja akaniambia nipe zile pesa, nikamwambia umenipeleka kotini and I have never taken any plea, so I cannot give you a bribe.
Yes.
So akaniambia the following day wananirudisha tena kotini.
Aha.
On Tuesday tarehe 4 nikapelekwa kotini.
We.
Wakati nilipelekwa kotini, wakakataa kunipeleka koti number 1, wakanipeleka koti number 3. So pale koti number 3 nilisomewa mashtaka yenye sikukamatwa nayo. Wakanisomea, yeah.
Sasa wamepindua mashtaka. Aha.
Wakanisomea mashtaka, wakaniambia, nikasomewa mashtaka na hakimu, wakasema nilipatikana na bunduki.
Yeah. Aha.
So nikainua mkono nikaambia magistrate, yesterday I was here, sikusomewa mashtaka na yenye nimesomewa kwa ya koti sijui, ningeomba exhibit ikuwe mbele ya mahakama ili niweze kuchukua plea.
Yes. Aha.
So Yohana akaniambia nirudishwe and then statement ziende zirekodiwe, ziandikwe according to chenye kimesomwa mbele ya mahakama.
Aha.
So wakati nilipelekwa prison, niliweza kupata hizo statement from the three officers, but because in their statement walitukamatia, tulikamatwa kwa sijui unaona hapo kwa barabara kutoka VP and then hapo kwa bridge. So in their statement wakasema wali
Kesi imeenda kwa klabu.
kwa club.
Aha.
So huyu askari watatu, huyu mmoja akasema alikamata watu wanne, they never apprehended before the court. Na mwingine wa pili akasema naye alikamata watatu na wako mbele ya mahakama. Mwingine akasema alikamata watu wawili. So ikawa ni kesi haina ushahidi.
Imekuwa namna hiyo sasa.
Yeah. Then as they claimed that walinikamatia kwa club, the owner of the club hakuandikisha statement, the waiter did not write any statement, and then the public, there was no any statement from the public. So I pleaded with the court wanipe the three documents, that is inventory, exhibit memo and the recovery report, which zinaambatana na mambo ya crime kama hiyo. So they failed to bring jail, I was released, and then my brother Israel kuja kuniona akiwa prison.
Okay. Oh, huyu amekuja anajua hapo uliko. Kwa hivyo unajua ni hiyo anaongea ni kweli. Okay.
So wakati alikuja aliniombea, sikuwa najua kanisa, but pastor wa huko Eunice
Oh, Pastor wa Kings Love wote.
alikuwa anakuja kuniombea. So wakati nilitoka, akasema nikuje huko nione my brother and then I see the church.
Wow. Oh my God. Pigia Yesu makofi mazuri. Kaleche ni nani? Unajua Kaleche wa kweli?
So wetu.
Sasa waetiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kutolewa UK, Unaona wao wanasema wao ndio walimwendea. Amen. Inua mikono yako, sema kama walimwendea UK,
Kama walimwendea UK, Tunamrudisha UK.
tunamrudisha UK. Tunamrudisha kwa baraka zake.
Tunamrudisha kwa baraka zake.
Sasa unafanya kazi wapi?
Sasa nilitoka tu juzi, so
Oh, ulitoka Prison juzi.
prison. Yes.
Ulikaa prison for how long?
9 months.
9 months for nothing, kitu hujafanya. Hai. Sema laana ya kifamilia.
Laana ya kifamilia.
Niachilie kabisa.
Niachilie kabisa.
Unaona vile nilikuwa nakuhubiria is very accurate. Kuna maroho yanakasirika kwa sababu ya kitu anajaribu kufanya na hawataki. Unaona hiyo ni maroho inakasirika. Sema maroho yote inanikasirikia.
Maroho yote imenikasirikia.
Niachilie saa hii.
Niachilie saa hii.
Sasa kwa hivyo hujapata kazi. Una pesa ngapi kwa mfuko saa hii?
Zenye nilikuwa nazo nilikuwa nimetoa sadaka.
Sasa utarudi na nini?
Yeah, nitatumia.
Utafanya kutumiwa. Enda hapo kwa koti yangu kuna pesa hapo na kwa wallet yangu, leta wallet na pesa zote ziko kwa koti hapo. Kuna vile tuna promote jamaa saa hii. And talk to somebody. Are you here, somebody? Think about that. Wanasema King'ori amesema walimwendea huko. Unajua hizo habari wewe ndio umetuambia, sisi hatuko tunasijua. Umezisemea hapa. Unakumbuka ukisema hiyo? Hakuna kitu kama hiyo unasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kila madhabahu ya kifamilia na maroho ya kifamilia niachilie kabisa. Sema laana ya kifamilia niachilie. Hii ni 1000, 2000. Nataka kumpatia pesa yote ile niko nayo. Nataka kumpatia. Unajua sijui kesho atakuwa nani amen. Mimi nataka kubariki watu. Toa pesa yote ile hivi. Toa pesa yote. Ha? Hata ya kuweka mafuta gari ninatoa. Haya. Hizo ni 4000. 500. Walikulaani tunakubariki. 6,000, hiyo ni 500, 700, 900, 6,000. Ninapeana yote. Wewe tu ndio uko na umuhimu wa kutoa. 6,000, 200, 300, 400, 500, 600, 800, 900, 1000. Hiyo ni 7,300. Baba, katika jina la Yesu, walimuimbia baraka, walimuendea kule UK wakamrudisha hapa, wakamuingiza mpaka prison. Mungu wa mbingu, kwa mafuta ambayo umenipatia, I promote this brother. Ninamuweka wewe, umenisaidia, umeniongoza, umenishindania, umenipigania kwa njia, umenitetea kwa wakora na waroki, umenibariki kufika hapa nimefika. This is my brother right now, King of Glory. Nimeng'oa hiyo laana ya kifamilia, nimekutuma ukabarikiwe, nimekutuma ukaendelee, nimekufungulia kazi katika jina la Yesu. Mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano ni miezi yako ya miujiza 2021. I promote you. Receive the blessing of the Lord. Take the anointing. Kalabalabalaba. Take it, take it, take it, take it, take it, take it. In the name of Jesus.
Witchcraft is the greatest weapon the devil is using to fight humanity. He does this through stealing, killing, and destroying destinies caged by demonic forces. Apostle Meshack Kiilu has exposed various types of witchcraft in this book, Breaking Powers of Witchcraft, and outlined ways on how to overcome them by the power of the Holy Spirit. Apostle Meshack Kiilu is the overseer and founder of King's Love Ministry, a vibrant ministry in Kenya operating miracles, signs, and wonders. He is resourceful in revival meetings, spiritual conferences, and international gatherings with an outstanding grace of healing and deliverance. Get this book, Breaking Powers of Witchcraft, and experience the mighty power of God delivering you, healing you, and restoring your life from the snares of the devil in Jesus' name. Order it through 0723 365 099 At 700 shillings only. You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching